Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
William Ruto, you will not steal the 2022, 2027 general elections. You will not. If you have any plan about stealing this particular election ya 2027, hebu panga maneno zingine, mambo ya wizi hautaweza. Acha nikwambie kwa nini. Unaona the Gen Zs of Kenya walienda wakahack system ya Tanzania, mahali kuna President Suluhu, ikaingia kila mahali kuwa Kenyans have hacked the system ya Tanzania. Hacker mpaka saa hii hajajulikana ni nani, lakini wenye wamehack ni wa Kenya. Obvious, si mzee amehack hiyo system, si mama, ni this age ya Gen Z. When you hear people talk of Gen Zs, don't think about physical war ama vijana wako na nguvu wanaenda maandamano. Why do you narrow this discussion to maandamano? Gen Zs means even their ICT experts. ICT. Who knows? Hii system tutaihandle hivi venye tunataka. Kama kuna watu wataipa uchaguzi basi ni ma-Gen Z, si wewe. Utajaribu kuiba, unajua wale hackers watakuwa wameinterfere na hiyo system. Utawekwa hapo kuna kura milioni 1, maybe Matiang'i ama Gachagua ama Kalonzo Musyoka, whoever will be the presidential candidate, the flag bearer, with around 9 million votes. Ukienda kulalamika unatumwa enda kotini. Mpaka ikuje kujulikana kuwa system ilikuwa hacked, already someone is a president and the people are in celebrations. You need to understand this, that Gen Zs, your government is narrowing this or bringing this Gen Zs as if ni wale vijana wanaendanga maandamano. These are people who are learned.
Wadau na wadakuzi, huyo ni mchambuzi wa mambo ya siasa humu nchini anayefahamika kama Honorable Andrew ambaye ameenda mena kuweza kumwambia William Ruto kana kwamba strategy ya kwake ya Queen election 2027 itakuwa ni kuiba kura pale. Ameambulia patupu kwa sababu Gen Z hawataruhusu yeye kuweza kuiba pale, na aliweza kusema kwamba Gen Z ndio waliweza kuhack system ya Tanzania. Hadi hivi sasa hajajulikana nani aliye haka pale, na hii inaonyesha kwamba Gen Z wako macho 2027 wata make sure kwamba William Ruto ameweza kwenda nyumbani na amekuwa na one term kwa sababu wamechoka na yeye. Na akaenda mbele na kuweza kugusia sehemu kadha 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 ambazo zitaweza kumchagua William Ruto. Akasema Rift Valley na Nyanza, na akasema sehemu nyingine zote humu nchini wanasema one term, yani wamechoshwa na serikali ya Kenya Kwanza government. Na alienda mbele pia na kuweza kugusia na kusema kwamba jinsia wataweza kuruhusu eti William Ruto aweza kuiba pale, kwa sababu watakuwa macho, watakuwa wakiangalia county returning commissioners venye ambavyo watakuwa wanapatiana matokeo pale, na kukiwa na kasoro watakuwa wanarekebisha pale, na watahakikisha kwamba maybe ameweza kwenda nyumbani. Na kulingana na huyu kaka anasema kwamba yule ambaye atakuwa akiwania ama kugombania urais na kuweza kupingana na William Ruto, maybe anaweza kuwa na kitu kama takriban ya milioni 9, na pale maybe William Ruto akuwe na milioni 1 pale za kula. Na wacha tuweze kuangalia some of the Kenyans ambao wanasema maoni yapi. Josi wa Man United akasema wale tuko one time, tuko Nairobi, tupige like. Na kuna huyu anaitwa Beatrice Nyandoro alisema ni one term, na Omukudhu akasema one term na Jera Prison. Robert Otieno akasema one term Nairobi voting Karen, na Baba Fundame akasema one term from Limuru, na one term Kambaran Cornelius akasema hivyo. Houston Jekush akamaliza na kusema one term Mbeere North Gekiali Village. Guys, tebu tumsikize.
Danga maandamano. These are people who are learned.
Kuna kitu hapa nataka nikujulisha hapa mapema, Ruto, uweze kuelewa kuwa wakati maandamano ilikuwa inafanyika, for the first time you saw lawyers wakitoka wamevaa necktie wanaenda kotini to represent Gen Zs. You saw that. You saw the medics wakiweka tents everywhere so that those Gen Zs wenye wamepatwa na shida wakimbie pale. Meaning medics were supporting the Gen Zs, lawyers were supporting the Gen Zs. Look at the church. Gen Zs walikuwa wanatorokea mpaka kanisani ndani. Who are these people giving these guys or Gen Zs accommodation? Gen Zs are people with smartphones who knows how to operate smartphones, who understands what to try to where, when and why. Gen Zs can modify even contents. These are not confused elements. These are sharp, intelligent young men and women wenye wamepitia masomo ya Kibaki ya bure. Wengine wamelipa ma school fees mpaka university. Experts. Au vijana wanashinda hata mawaziri wako wenye uko nao kazini. Umewawekea mtu kama Kabogo as a cabinet secretary for ICT. And there's a young man outside here who knows more than Kabogo. Ndio wanashangaa Kabogo anaweza tuambia nini kuhusu ICT. So if Kabogo sahi system iwe hacked sahi as we are speaking, na operation hata ya mishahara ikwamishwe from your government. Hata hiyo citizen account yote hizo zifungwe, hizo venye watu wanalipanga hiyo pesa ma online and such. Kabogo, the expert you have in your government, atakusaidia. Vita za Gen Z is beyond physical. It can go in the ICT way and you lose this election. You should be scared in this, and I can tell you, you are going home. It's not about Raila Odinga joining. You are using the old system of thinking how to win this election. For the first time, Odinga amepata resistance. For the first time, you are dwelling on Azimio or numbers when already Raila Odinga lost Azimio a long time ago. It's only ODM that is in your broad-based government. Azimio is not part of you. CDAP, DAP party ya Eugene Wamalwa si ilikuwa Azimio. Jubilee Party zilikuwa Azimio, akina Jeremiah Kioni, akina Uhuru Kenyatta. Wiper zilikuwa Azimio. Hizo chama NARC Kenya zilikuwa Azimio. Hizo chama zote zimeenda na wenyewe na wananchi. So umebaki na ODM versus you, William Ruto. You won't make 2027. Na ikishindikana, just resign. That's the honorable thing you can do, because sitaki uende nyumbani ukiwa naibu. I know a few people, the minority now, will be commenting on dissenting what I'm saying, but the majority will confirm this is the true reflection of 2027. Tukutane in the next episode. Inakuja, lakini you get this, you share, because this should reach everybody. Ni one term versus 10 bila break.